Bila Yesu ni mimi mtu, bila Yesu ni mimi mtu. Aliingia Yesu, aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kaniambia, ewe mwanangu, usilie. Aliingia Yesu, aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kaniambia, ewe mwanangu, usilie.
Hii ndio ibada yetu ambayo Roho Mtakatifu ametuandalia wakati huu. Sisi ndio tuliochaguliwa kuwepo ndani ya ibada hii siku ya leo. Sisi ndio tuliochaguliwa kuwepo kati ya ibada hii siku ya leo. Lakini kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka ndicho ambacho taanza ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Tutaona wana wa Israeli jinsi walivyokuwa wakiteswa kutoka utumwani, walivyoteswa katika nchi ya Misri na Farao, walivyoteswa sana kwa kazi nyingi mno za mateso. Lakini ilifika saa Yesu aliangalia mateso yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hivi, kushughulikia roho za uchungu ambazo ziko ndani ya moyo wako, kushughulikia roho za uchungu ambazo ziko ndani ya moyo wa mtu, kushughulikia roho za uchungu ambazo ziko ndani ya moyo wa mtu. Wana wa Israeli walipata changamoto sana wakati wanatoka utumwani Misri. Tunaona kiongozi wao namna ambavyo alikuwa akisimama katikati yao, namna ambavyo aliwatoa utumwani Misri kwa gharama kubwa kabisa, kwa mateso makubwa, lakini Yesu alikuwa pamoja nao. Ule mstari ile Kutoka 1 sura ya 12 mstari wa 12 mpaka ule wa 14, neno linasema hivi: lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukuliwa kwa sababu ya wana wa Israeli, kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao ya kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya tofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizotumikishwa kwa ukali. Neno la Mungu linasema kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea wana wa Israeli. Kwa kadri walivyokuwa wakiteswa, lakini wana wa Israeli waliendelea kuongezeka, walizidi kuzaana, walifanyishwa kazi ya kufyekishwa tofali, walibebeshwa mizigo, walifanya kazi ya chokaa na kazi mbalimbali. Lakini Biblia inasema walizidi kuongezeka pamoja na mateso. Yaani katika kuongezeka kulikuwa na mpango wa Mungu. Katika eneo la kuongezeka kwa wana wa Israeli, jambo la kwanza, mpango wa Mungu ulikuwa kwa wana wa Israeli. Haijalishi walikuwa wanapita kwenye magumu, haijalishi waliteswa na Farao, walifanyishwa kazi nzito sana, walitumikishwa, wengine waliuawa, lakini Biblia inasema kwamba hesabu yao ilizidi kuongezeka, maisha yao yalizidi kuongezeka, kila waliolifanya pamoja walikuwa wanateseka, walizidi kuongezeka. Kwa hiyo hesabu ya kimungu ya kuongezeka ilikuwepo katikati yao. Mungu alikuwa na mpango na wana wa Israeli hata kama walikuwa utumwani. Wana wa Israeli walipata adhabu walipotawanywa katika taifa lao baada ya uasi mkubwa waliofanya, walimsahau Mungu, wakagawanywa kabisa, wakapelekwa kwenda kutumikishwa. Kwani hujajiuliza kwa nini wana wa Israeli ama ni taifa la Mungu mwenyewe, wana wa uzao wa kwanza wa Mungu tuseme, kwa nini wao wanapewa adhabu na kuteswa na Wamisri? Kwa sababu kuna wakati mwingine kama kuna dhambi mtu alifanya, Kuna wakati mwingine Mungu hatamwacha yule mtu, lakini atamtumikisha kwa mateso. Hata kwa sababu kuna watu wa agano na kuna watu wa kuishi kama kawaida. Kwa hiyo nchi ya taifa la Israeli ni taifa la agano la Mungu. Haijalishi kwamba walifanya Mungu dhambi, haijalishi kwamba hawakumjua Yesu wakati mwingine. Kuna wengine hawakumjua Yesu sasa alizaliwa huko, hawakujua habari zake kabisa. Lakini Biblia inasema kwamba pamoja na uasi uliofanyika, bado Yesu aliendelea kushuka pale. Bado alikuwa ni Mungu wa Israeli, alikuwa ni Mungu wa kwao, bado alikuwa ni Mungu aliyowatoa utumwani Misri, pamoja ndio aliwasambaza katika mataifa, watumikishwe wafanyishwe kazi, lakini mkono wa Mungu haukuondoka. Sikia, mtu aliyeitwa na Yesu, hata kama ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, mkono wa Mungu hautaondoka kwake. Kwani hatujajiuliza kwa habari ya watumishi wa Mungu hawa, vijana hawa wazao wa kwanza katika Agano la Kale, wakina Kaini na Habili. Sikia, Habili anamuua Kaini, anamuua mdogo wake, anamuua ndugu yake. Lakini wakati mwingine pamoja na kulaaniwa, lakini Mungu aliweka ulinzi wake. Bado Mungu aliweka ulinzi wake sababu alikuwa na mpango na yule mtu. Kwa kuna mtu wa agano, kuna mtumishi wa agano na Mungu, na kuna watu wa agano na Mungu. Hata kama potee, hata kama dhambi ikawa namna gani, hata kama akapelekwa kwenye chaka namna gani, hapoteagi huyo mtu, kwa sababu yeye amekuja kwa agano. Hakuja kama mwanadamu wa kawaida, amebeba nguvu za Mungu kwa ndani yake, neno la Mungu kwa agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabia ya Mungu watu kuongezeka na kubarikiwa katika kila eneo wanalolifanya. Biblia inasema Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Walitumikishwa kwa ukali, walikuwa wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika eneo la utumwa, katika maeneo ya utumwa kuna mambo yanatokea. Jambo la kwenye eneo la utumwa, jambo la kwanza ni ukali kwa yule anayekufanya nini? Anayekutumikisha. Ndio silaha yake. Silaha ya anayekutumikisha siku zote anakuwa mkali. Kwa hiyo walitumikishwa kwa ukali, kama mtu kama maana hata viboko walipigwa. Walipigwa, wakaendelea kuwa na uchungu kweli kweli kwenye mioyo yao. Wakaendelea kuwa na huzuni kwenye mioyo yao. Waliendelea kuwa na uchungu usiokuwa wa kifani. Maana wakiangalia hawajui saa watakapotoka katika nchi ya utumwa wa Misri. Ndio maana leo unaweza mtu huyu anapita kwenye changamoto, hajui ni lini hilo tatizo litaondoka. Maana lipo siku zote, tatizo la afya, tatizo la uchumi, tatizo la kiroho, hajui litaondoka lini. Kwa roho ya uchungu inaendelea kutawala ndani yake. Anaendelea kupita kwenye uchungu, anapita kwenye changamoto, roho yake inawaka moto, huko ndani anasikia uchungu. Kwa hiyo ndivyo wana wa Israeli waliendelea kuwa na uchungu sana, wakateseka mno, walitumikishwa kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, maisha yakiwa magumu. Hata kuna wakati mwingine kuna shina la uchungu huwa linaingia kwa mtu. Mambo yakiwa ndivyo sivyo, lazima kuna roho ya uchungu itapita. Na kuna mapepo kazi yao ni kutengeneza uchungu. Yanaangalia mahali ambapo mtu huyu kuna jambo halijaenda sawa sawa. Kwa wanachofanya yale mapepo yanatumia huo mlango wa kusababisha mtu apate uchungu. Na kuna watu wengine walijiua, akajiona kwamba hafai kabisa, kwamba kila wakati maisha yangu ni kaya haya, nikiangalia kwenye familia nimechanga, nikiangalia nilikotoka kwenye ni matatizo, maisha yangu hayaeleweki, hata kibarua nilichopata ni watu ni wakali, ninafanya kwa changamoto, ninadaiwa kodi ya nyumba, sina maisha mazuri, ninaumwa. Mara ghafla anakuwa na roho za nini? Za uchungu. Roho ya uchungu inapoingia ndani ya mtu, nafsi huinama, nafsi yake inainama chini. Kwa hiyo roho ya uchungu ikishaingia ndani ya mtu, nafsi inainama. Ikishainama, mapepo yanapita, magonjwa ya kipepo yanapita, presha zinapita, magonjwa ya moyo yanapita, Mbele ya maisha yake, isipokuwa kila wakati ni roho ya uchungu. Maana waliumizwa sana wana wa Israeli, wakawa wanatembea na uchungu. Aliyekuwa na uchungu siku zote hawezi kustawi, sababu hana capacity ya kuthinki vitu vipya, hana uwezo wa kufikiria mambo mengine mapya, hana uwezo wa hali ya juu wa kufikiria jambo jipya. Maana kila wakati anawaza, nitatoka lini katika changamoto hii? Nitatoka lini katika nchi ya utumwa Misri? Nitatoka lini kwenye nchi ya ahadi yenye asali na maziwa? Nitafika lini huko? Maana ndani yake huku kuna shida ya roho ya nini? Ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo madhara ya roho za uchungu. Unaweza kuandika madhara ya roho za uchungu. Madhara ya roho za uchungu tunapokuwa na roho za uchungu. Madhara ya roho za uchungu, la kwanza, anapata msongo wa mawazo, stress. Anakuwa na msongo wa mawazo. Anakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu ana roho za uchungu. Madhara ya roho za uchungu, msongo wa mawazo. Jambo jingine la pili, kutokujiamini. Kutokujiamini. Ilifika wana wa Israeli kama tulivyosoma katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 12 mpaka wa 14, namna ambavyo walipita kwenye magumu, walikuwa na uchungu, hawajiamini, wanatumikishwa, hawajiamini tena kwa ukali. Yaani ukifokewa fokewa anakuambia hivi, unaweza anakuambia lete sahani na kikombe, anakuambia lete kiti, huyu anabeba sufuria. Kwa sababu gani? Yaani hajiamini, hata sauti ikipita inapita pita tu. Yaani muda wote uko attention. Oh, nitaambiwa kipi? Kitu gani kitakachotokea? Jambo gani litakalotokea? Mpaka na kuna wakati masikio yanalia. Tayari kashakamatwa kwenye hofu na mashaka. Hawezi kuwa na tension nzuri kwa sababu anakuwa hajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Madhara mengine, kupata magonjwa ya moyo. Unapokuwa na roho ya uchungu, roho ya uchungu inasababisha magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo. Kwa sasa mtu huyu, kwa sababu inafika moyo hauwezi kupampu damu inavyotakiwa. Maana moyo ni kiwanda, moyo unaweza kubeba mizigo mizito. Inafika moyo unashindwa kusukuma damu. Damu inakuwa na pressure ambayo sio ya kawaida. Usije ukafikiria magonjwa ya moyo yote wanapata sababu ya mafuta labda kwenye moyo. Wengine kwa sababu gani? Msongo wa nini? Wa mawazo. Anapata magonjwa ya nini? Ya moyo. Yaani moyo unalipuka kila wakati. Au moyo unalipuka. Yaani kwa sababu kila wakati taarifa ambazo zinakuja, mzunguko wa damu unakuwa katika viwango ambavyo sio vya kawaida, uko juu zaidi ya uwezo wa mwili. Maana inawezekana moyo huu umesababishwa na taarifa mbaya, taarifa ambazo mtu anazipata, au kila wakati anasikia tu taarifa mbaya, au kuna mtu anamnyanyasa kwa ukali, kila wakati akimwona moyo unalipuka, au akiingia kwenye ndoa yake akimwona mume moyo unalipuka, au akiona watoto sijui leo watakuja na taarifa gani, maana ni waharibifu, moyo unalipuka. Unasababisha madhara ya magonjwa ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye roho ya uchungu, madhara mengine yanaleta roho ya mauti, mauti ya kiroho na kimwili. Sababu akishakuwa na roho ya uchungu mtu huyu hawezi kuomba. Sasa kama hawezi kuomba, ana mauti ya nini? Ya kiroho. Kwa sababu ukishakuwa na roho ya uchungu huwezi kuomba.
Yaani huwezi kuomba jambo lolote kwa sababu kila wakati unafikiria jambo fulani. Mtu huyu anakuwa anapita kwenye mambo magumu. Kwa hiyo hata kama akiomba, anaomba Baba, anajifunika kwa damu ya Yesu, imetosha. Hawezi kuflow. So hana jipya. Amen. Eneo jingine, maombi yake hukwama, yanakwama, hayafiki kwenye kiti cha enzi. Maombi hukwama, hayafiki kwenye kiti cha enzi cha Yesu. Maombi yanakwama. So maombi yale akianza kuomba, machozi ndio mengi sana kuliko moyo wa kusema kwamba ninayemuomba atanipa. Machozi ndio mengi mno kuliko maombi. So anafikiria maisha yake, na unaweza kujua kwamba ana upako ambao sio wa kawaida, sio upako, kumbe ni nini? Uchungu. Kabebeshwa roho za uchungu, mapepo ya uchungu yamepita huko, yameushambulia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa roho za uchungu zina uwezo mkubwa sana kusababisha madhara makubwa sana kwenye maisha ya mtu, akashindwa kuongezeka kiroho. Roho ya uchungu nyingine, madhara ya roho ya uchungu, hushusha viwango vya afya. Roho ya uchungu hushusha viwango vya afya ya mtu, anakuwa hana nuru kabisa. Yaani mwenye uchungu utamwona tu sura yake imekunjamana, hata macho kama hivi, mbona uko hivi? Si ndio? Unasoma tu, mbona leo hauko kama siku zote? Hapana, wewe unatoka na matatizo. Mwana unaona machozi tu yanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitaalamu wanasema kwamba ukiwa na roho ya uchungu, imba, imba, imba kwa furaha, au sikiliza nyimbo za gospel, zitatoa ile tension. Usilale kitandani na kuchukua shuka na kulala au kukaa kwenye kochi, unafikiria, unahesabu hili na lile. Oh, mwisho wa siku unapozidi kufikiria, uwezo wako wa kiroho au na wa mwili unazidi ku overload. Kila kitu kinazidi kuharibika. Lakini ukijichanganya kusikiliza gospel, muziki ya injili, ukasikiliza mahubiri, au ukifanya mazoezi, mradi kwamba tu kwa muda fulani utoke kwenye hilo eneo, unashangaa ukija kurudi hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu umesha keep busy kwa kusikiliza au music ya gospel au injili, mahubiri, kwa sababu yanakureza, yanakunyanyua, kwa sababu ni mapepo. Sababu maroho ya uchungu na mapepo yanaweza kusababisha mtu akajinyonga. Ndio maana wana wa Israeli walitumikishwa kwa ukali sana, tena kwa shughuli nzito mno. Kazi ya kufyatisha tofali sio mchezo. Ukiangalia kwenye theology kusoma sawa sawa, anasema hata watoto waliokuwa wamebebwa mgongoni, kama una mtoto hesabu imeongezeka sababu sio kwa anazaana sana. Hapo tumeona kwamba wali pamoja na kutumikishwa walizidi kufanya nini? Kuzaana sana. Sasa hawa Waisraeli hawa kina Farao wasema okay, wao si wanajifanya wajanja, wanataka kutuzidi, na wasema hawa tusipofanya mchezo, tukifanya mchezo watatutawanya, watakuja watufanye nini? Watuzidi. Kwa hiyo dawa ni kuwapa kazi nzito, wakirudi wamechoka, hakuna cha ndoa, hakuna. Lakini Biblia inasema walizidi kuongezeka. Ndio akasema hivi, hata mtoto aliyoko mgongoni kama ni tofali 1000, na mtoto tutamfyatusha tofali 1000. Kama ni mzazi na za mtoto lazima anaambia ya mtoto aliye mgongoni lazima ufyatue tofali 100. Kwa hiyo inakuwa 200 au ni 1000 kwa 200. Kwa hiyo tofali za mtoto aliyoko mgongoni hana uwezo wa kufyatua tofali. Lengo ni kuwakomoa ili wasizae tena. Maana kwa sababu kama ukizaa unaweza kupewa tofali tena za kufanya kwa ajili ya mtoto, lakini hawakujali. Na walikuwa na nguvu kweli kweli. Walikuwa wanatumikishwa, lakini walikuwa wanakula vizuri. Ndio maana walikumbuka masufuria ya nyama. Sio huwezi kumtumikisha mtumwa ambaye ni mdhaifu, lazima apate nguvu, si ndio? Ndio machinery, ndio yule anafanya kazi. Kwa lazima akafanye kazi apate nguvu, ale chakula, wanakula chakula cha kutosha, wanakula vya kutosha ili watumikie hawa watu.
Lakini Biblia inasema mpango wa Mungu wa kuongezeka ulikuwepo pale pale. Wakaongezeka na zaidi ya kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakijua kwamba wanawakomoa katika maisha yao, lakini Yesu alikuwa upande wao. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukapita kwenye changamoto, watu wakijua wanakukomoa, kumbe kuna mahali wanakuweka mahali ambapo ni salama. Wewe unajua ni changamoto unapita, lakini kumbe Yesu anakusogeza mahali ambapo nataka ufike hapa pazuri zaidi kuliko mwanzo. Wao waliteswa sana, lakini kumbe kulikuwa na nchi ya ahadi unapaswa kwenda na watoke kwenye mateso. Walinung'unika sana mbele za Mungu, hawakuomba, walikuwa wananung'unika, walikuwa na uchungu. Ndio maana ukiona hata tabia zao walipotoka utumwani Misri, wakiwa na kabili bahari ya Shamu huko katikati, wakiwa wanatembea ile miaka, walikuwa wana uchungu, walikuwa wanamlaumu Musa kila wakati kwamba ni watu walawama tu. So walizoea huku kunung'unika. Kwa hata Musa pamoja na watu walikuwa wananung'unika tu. So tabia yao ilikuwa ni ya mateso. Ndio maana ikafika wakaona, ni bora mtumikie huyu kafiri, kakae tu kule, nirudi kwa hao Waarabu tukakae tufanye kazi kwao, lakini kuliko kuja kufia hapa jangwani. Hawaangalii namna ambavyo wametoka wanatembea kwa uhuru. Hawakuangalia mapigo yale ya Farao, hawakuangalia vyote wazaliwa wa kwanza wamekufa, hawakuangalia vyura wameingia mpaka kwenye mbeko zao, wameingia kila eneo kwa watu wa Misri hawa. Hawakuangalia hayo. Bado walikula mana jangwani, walilalamika. Waliona maji yanagawanyika huko nje, inawezekana wengine walilalamika. Ndio maana tunaona kwamba hawakuweza kuikabili bahari. Wao walivuka bahari ya Shamu, lakini ule mto wa pili wa kuvuka kwenye nchi ya ahadi hawakuweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, neno la Mungu linasema kwamba unapokuwa na roho ya uchungu inasababisha milango mingine kufungwa. Unapokuwa na roho ya uchungu, milango ya maisha yako inafungwa. Kila kitu kinakuwa locked. Ni kujifungia baraka mwenyewe. So Mungu akae kwa watu wenye roho za uchungu kila wakati. Roho Mtakatifu akae mahali ambapo nafsi imeinama na uchungu. Sababu tunapoomba tunaongea na Mungu tupate kibali tuweze kupewa haki yetu. Sasa kama kuna roho ya uchungu tayari kila kitu kimefungwa. Ndio maana mwenye roho ya uchungu siku zote hata kukua kwake sio sawa, haendagi vizuri. Mara nyingine anadumaa kabisa kiroho au anadumaa kimwili. So mwili hauwezi ukakaa ukajiachia, maana kila wakati yeye ana uchungu tu, amebeba mizigo ya mwaka juzi, jambo alilofanyiwa mwaka jana anatembea nalo, alilofanyiwa mwaka huu ametembea nalo, hata la jana ametengeneza, hata alipokuwa shule bado amebeba. Akimkumbuka mtu aliyosoma naye miaka 20 iliyopita, akikutana mpaka leo amekasirika. Unajua huyu aliyosoma alinifanyaga hivi. Maana ana mizigo ya roho uchungu ndani yake. Akienda kwake kuna uchungu, akienda kwa watoto ni uchungu, akienda kwenye ndoa ni uchungu, akiwa kazini ni uchungu, kila eneo ni uchungu. Huyo Yesu anapita wapi? Lazima baraka hizo zilikuwa zipo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uchungu inasababisha Mungu asiongee na mtu. Inasababisha baraka ziondoke, zisiingie katika moyo wa mtu na akapokea baraka. Roho ya uchungu ni ugonjwa mbaya sana. Au roho ya kubeba beba vitu kwenye moyo na kutunza ni roho inayotesa wengi mno. Nimesema toka awali, wengine walijinyonga, wengine walikunywa sumu, wengine walijirusha barabarani ya Bongo, wengine walijirusha kwenye ghorofa. Roho ya uchungu inapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana control. Hata kama jambo lako limekuwa gumu sana, kuna wakati mwingine usiwe na haraka kufanya, usiwe na haraka kukasirika. Tulia kwanza, relax, na usiwe mwepesi kuongea kitu kabla, maana unaweza kuta kwa uchungu.